Sisi ndio tunakupatia wewe pesa. Wewe unatoa wapi nguvu ya kuja kusema kwamba ati mimi ndio nina perform badala ya Willy Paul? Hiyo kitu sisi hatuwezi kubali kama Wakenya, na tunasema hata hatumtaki huyo Diamond, asiwahi kanyaga hapa, na akija hapa tunampa kolabo aperform watu watano ama wa sita. Kama hataki aende, na hatutamkubali tena karibia hapa Kenya.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
What's up guys, welcome back to my channel Tayano Show KE. Bado niko hapa na Van TV Media mwenyewe, si ndio ambao tunakuletea udaku wa wasanii na pia pale tuko udaku wa politics hapa Kenya. So leo tumeweza kuvuka anga kidogo tuingie katika ile rabsha iliyofanyika pale Furaha Fest. Na niko na jamaa mmoja ili aweze kujitambulisha yeye ni nani na tuweze kueleza ile story. Yeye anaona vipi? Habari ndugu yangu.
Salama sana.
Yes, kwa majina ni nani?
Kwa majina naitwa Red Pen. Mimi ni mkazi wa Mombasa na mimi ni Mkenya mzalendo. Mimi nina support talanta, nina support abilities ya watu kufanya kazi na pia nachangia wale watu ambao wanataka kujenga hii nchi. Mimi ninawapongeza. Naam.
So nimeweza kuita hapa kidogo tuweze kupiga story kidogo moja mbili. Tumeweza kuona Diamond aliingia hapa Kenya. Yeye na Zuchu. Alikuwa na ile Furaha Fest ambayo ilikuwa pale Nairobi. Je, kabla tuanze kwa mada, je, ile hiyo story ya Diamond kuingia Kenya nini? Je, umeufahamu alifika Kenya na pia kulikuwa na nini na show yake pia?
Ninaufahamu vizuri sana. Hata mimi pia nilikuwa miongoni mwa wale ambao tulikuwa tumealikwa pale kuhudhuria ile concert yake, na hakuwa Diamond peke yake, walikuwa wasanii kadhaa wa Tanzania akiwemo Zuchu ambaye anasemekana ndio bibi yake na Rayvanny.
Anasemekana ama ni bibi yake?
Wajua Diamond amekuwa na mabibi wengi sana. Yule ni mtu wa use and dump. Ni mtu anatumia na anarusha, anatumia wanawake, aheshimu wanawake, aheshimu ladha ya wanawake. Diamond yeye anatumia, akishamtumia anamtupa. Na hiyo tunajua historia yake. Hata labda kulingana na vile tunaona yule Zuchu ninavyoona mambo yake pia, mwingine akija atamtumia amrushe tena achukue mtu mwingine. Kwa hivyo mimi kimaoni yangu mimi Diamond siwezi mtambua. Yule ni mtu ambaye kwanza haheshimu wanawake. Kama mtu uheshimu wanawake, mtu unakuaje unatumia mwanamke unamtupa, unamtumia unamtupa, unamtumia unamtupa. Mpaka alikuja hapa Kenya akapata msichana wetu akamtumia vibaya akamtupa. Hiyo sasa ni njia ingine ambayo hatuelewi, labda hata ni ya kishetani.
Wewe kwa hivyo Tanasha Donna alikuja akamchukua Kenya akamtumia na amemwacha.
Amemtumia, alimtumia vibaya. Wajua watoto wa Kenya ni watu wamesoma, tena ni watu wanajua kile ambacho wanakifanya. Kwa hivyo walifikiria kwamba yule msichana wetu Diamond alimdanganya, alafu baadaye akakuja akamtupa, akamtumia vibaya. Na hiyo kitu sisi kama Wakenya hatujasahau na hatutasahau, tutaendelea nayo na tutahakikisha ya kwamba hata mojawapo ambayo tumetaka kulipiza ni hii ya juzi katika huu mkutano ambao aliitishwa, aliyekuwa amealikwa. Hiyo sasa ndio tunasema hatutaki mambo ya Diamond, hatuyataki sisi.
Kulingana na ile hiyo festival ambayo ilikuwa pale Raha Fest, tumeweza kuona Willy Paul aliweza kupigwa na bouncer wa Diamond. Je, ile swala la Willy Paul kupigwa na bouncer wa Diamond ulichukulia vipi?
Mimi kitu cha kwanza nataka niseme hivi, wajua sisi kama wasanii, kwanza tuanze na hapa Kenya. Wasanii wetu hapa Kenya hawapewi kipaumbele, ndio manake unaona, na mimi mpaka saa hii ninaanza na yule Kaburu, yule Willis Kaburu. Mbona Willis Kaburu katika ile programu yake alikuwa amemweka kwamba Willy Paul aperform ndio Diamond aperform. Alafu baadaye ikasemekana tena yule Kaburu anamtoa Diamond ati kwamba Willy Paul ambaye ni mtoto wetu, mtoto mwenye ametoka chini tukimuona amefika kiwango chenye anajulikana kimataifa, alafu wanasema kwamba Diamond akuja aperform badala ya nani ya Willy Paul. Hicho ni kiburi, na hicho kitu ni kiburi na kujigamba na majivuno. Na hiyo sisi kama Wakenya tulisema haiwezekani, ndio tukasema ni lazima na ni lazima Willy Paul aperform. Kama Willy Paul hawezi perform, basi sisi tunasema hakuna tena kitu kingine pale. Na hiyo ndio kitu ambayo sisi tulifanya. Tulisema kama sio Willy Paul hawezi perform, mimi nikiwemo, Mimi nilikuwa miongoni mwa wale ambao nilikuwa nasema sitaki huyo Diamond. Who is Diamond? Eh? Diamond yeye anajulikana kwa hii mambo ya PDD. Diamond ni mtu ambaye anapigwa nyuma. Sasa mtu kama yule anakujaje kuja kuperform hapa Kenya? Na huyo ndio ati ndio Watanzania wanasema ni Simba. Simba gani hiyo? Simba chike hiyo. Na sisi hiyo hatuwezi tukakubali. Hapa ni kwetu na hamwezi mkakuja hapa mkitaka ati mnataka kutuongoza hapa mpaka kila kitu. Hiyo haiwezekani. So mimi ninasema kama Mkenya, ninasema ya kwamba Diamond yeye aendelee kupigwa maji kule kule Amerika, na hapa Kenya hatumtaki, hatumtaki. Wewe unaangalia huyu Diamond hajaifanya kolabo na Mkenya yoyote. Wakisema kwamba wafanye kolabo na mtu, Diamond yeye hataki. Hata afadhali Rayvanny na yule kijana mwingine yule kijana mwingine anaitwa yule na Harmonize.
Mario na Harmonize.
Harmonize wale ndio wasanii sisi tunataka. Manake wale wanakubali wanafanya kolabo na vijana wasanii wetu hapa. Sisi wote ni washirika, lakini ikipatikana ya kwamba mtu kama Diamond anajiona yeye ndio gwiji, hakuna kitu bwana. Diamond hakuna kitu. Na mimi nawaambia huyu Diamond, let me tell you, wale miungu zake ambao anaabudu na wale wenye wanampiga maji, siku yenye wataanza kumpatia pesa, hakuna Diamond tena utaona. Na mimi nimekwambia, mimi nimeongea kama Mkenya, hakuna siku hata moja utamsikia huyu Diamond tena. Saa hii ngoma itabadilika, kila mtu atakuwa anaimba Willy Paul na Willy Paul, Willy Pose, hiyo ndo sasa ndo ngoma yetu sasa. Hiyo sasa ndo kila kitu sasa. Sasa kila kitu hapa ni Willy Paul, Willy Paul, Willy Paul. Na tunataka aende mpaka aende. Lakini yeye hatapigwa maji kama huyu Diamond vile anapopigwa maji. Na hiyo iko very clear. We cannot allow that one. We cannot allow foreigners to come into our land and they want to intimidate us. Willy Pose is our own. That is the son of the soil. That is our own blood. How comes that you want to come and perform instead of our own? Sisi ndio tunakupatia wewe pesa. Wewe unatoa wapi nguvu ya kuja kusema kwamba ati mimi ndio nina perform badala ya Willy Paul? Hiyo kitu sisi hatuwezi kubali kama Wakenya. Na tunasema hata hatumtaki huyo Diamond, asiwahi kanyaga hapa. Na akija hapa tunampa kolabo aperform watu watano ama wa sita. Kama hataki aende, na hatutamkubali tena karibia hapa Kenya.
Wewe ulikuwa pale Raha Fest.
Hatutaki.
Tumeweza kuona venye Willy Paul aliingia pale, Wakenya walikuwa na mbwembe sana mpaka wakasifu Willy Paul aliperform fresh. Je, ni kweli ama ilikuwa vipi kule wewe ambao ulikuwa pale ground?
Huyo sasa ndio sisi tulikuwa tunataka. Wajua kuna upusi ambao hao jamaa walikuwa wamefanya. Kuna ujinga fulani, na mimi mpaka saa hii nasema kama hawa jamaa hawa wa Kenya, hawa organizers hawa hawawezi wakarecognize wasanii wa Kenya, hao hao pia hata nyinyi wageni ambao mnataka kukuja hapa Kenya hatutawaruhusu mperform. Ni sisi wa local artist perform kwanza, ndio nyinyi watu wengine mwanze. Lakini mkisema ya kwamba mnatuletea Diamond hapa, haswa Diamond, who is Diamond? Hizo pesa ambazo Diamond na wazee wasanii wengine wanapewa, sisi Kenya tuna wasanii wetu. Sisi Kenya tumesoma, sisi Kenya tunabobea katika mambo mengi kiuchumi, kila mahali Kenya iko juu. Sasa ukituletea mambo na Diamond na Kiswahili chake, hicho Kiswahili hakiwezi tusaidia sisi bwana. Sisi ni watu tumesoma bwana. Diamond hawezi kuja kutucontrol sisi. Ati tumchukue pesa tumpatie na tuko na kijana wetu ambaye lazima perform. Alafu baadaye na kiburi chake anasema ati hawezi perform. Potelea mbali. Sisi hapana tambua mtu kama huyo bwana. Na hiyo tumesema na hatutakubali. Diamond yeye hatumtaki hapa Kenya. Na kama atakuja hapa Kenya akubali kupangwa. Kama hawezi pangwa na sisi tutampanga hivyo hivyo. Sisi hatupangwingi bwana.
Pale wanasema manager wa Diamond ameweza kusema kwamba Willy Paul alikuwa anatafuta kiki kwamba kuvuruga ule mkutano. Je, labda ilikuwa ni kweli?
Ndugu yangu, acha nikwambie, wale organizers, Willis Kaburu ndiye alikuwa MC katika ile siku ile. Katika ile program ilisemekana ya kwamba mtu ambaye angeperform wa kwanza kabla ya Diamond alikuwa ni Willy Paul. Sasa ilikuwaje? Willy Paul amepanga watu wake, watu wamekuja zaidi, ako na watu wake wachezaji zaidi ya 20, alafu inafika ya kwamba sasa wakati wa Diamond wa Willy Paul kuja wanaita Diamond. Hiyo haiwezekani. Hiyo ni hujuma mbele ya nchi yako bwana, na hatuwezi tukakubali. Na ndio maanake uliona sisi kama mashabiki ambao mimi mwenyewe nililipa shilingi 25,000 ya kuingia pale ndani, 25,000 Kenyan shillings, sio Tanzanian shillings, Kenyan shillings to go there. Then nilipofika pale nataka kumsikiza ndugu yetu ambaye sisi wenyewe tunamjua ni kijana wetu, tumemlea hapa, tunaambiwa yeye hawezi perform, wanamweka yule mwingine. Hiyo haiwezekani bwana, hiyo sio uzalendo bwana.
Huyo Diamond aende na apotelee kule. Mimi nasema aende na aende na aende kabisa, na hiyo ndio mwisho wake. Yeye aendelee kule P Diddy, kule P Diddy aendelee kumpiga maji, hiyo sasa ndio itakuja kumsaidia kwa maisha yake, lakini sisi hatuwezi tukakubali hiyo, hatuwezi tukakubali.
Labda pale Diamond kukataa kuperform na kupewa nini, alisema kwamba pesa zilikuwa nusu mara nini. Je, unajihisi vipi? Labda kuna pesa alipewa, labda kama Mkenya pesa yako ambayo ulikuwa umelipa pale ile siku.
Hicho ndio kiburi sisi tunasema hatutaki. Hicho kiburi ambacho Diamond amefanya, mimi nakwambia, na ulimwengu mzima umemuona. Hicho kiburi sisi hatutaki. Diamond alikuwa alipwe na apewe pesa kama wasanii wengine. Zuchu aliperform, Rayvanny aliperform, mbona ifike kwake yeye akatae kwamba yeye hataki? Kwani yeye ni nani? Yeye ni mwanamume ana makende mangapi? Hiyo sisi hatuwezi tukakubali bwana. Diamond sisi hatumkubali. Yeye ni nani? Anajifanya simba. Simba kitu gani? Sisi ndio wenye hii, wewe sio ndio wenye hii nchi bwana. Huwezi kuja kutupanga sisi. Diamond hizi vitu zote alikuwa anafanya ni tabia ambazo alikuwa anataka apate sifa, apate sifa na sifa yenyewe alipoteza. Wewe unaona vile Willy Paul alipoingia, watu vile tulishangilia. We must fight for our own. We must fight for our own son. That is the son of the soil. Tena tuko hapa hapa Kenya. Inakuwaje tuko hapa Kenya, tuko na wasanii wetu wa hapa Kenya, alafu mnakubali mtu mwingine anaingia jamani? That one is not allowed. Hata nyinyi kuwe namna gani? So mi naambia Watanzania, nyinyi endeleeni na Kiswahili chenu bwana. Sisi hapa Kenya hatupangwingwi na tuko sawa na tuko fresh na hatutaki tena kitu kingine. Diamond aende kule na apotelee kule. Naam.
Rayvanny amesema kwamba yeye anapenda Wakenya sana na endapo Wakenya wataacha kumsupport ataacha mziki.
Ni ukweli, manake wajua mashabiki wengi wa Rayvanny wanatoka Kenya, lakini pia Rayvanny naye ukiangalia tabia zake si kama za Diamond. Huyo ni kijana mpole, ana heshima pia, anakuwa yeye sasa. Willy Paul wetu anamshinda kidogo, anamshinda kama asilimia 60 hivi. Willy Paul wetu Rayvanny, Willy Paul wetu anamshinda kama asilimia 60 hivi.
Nani? Rayvanny.
Lakini sasa anakuja, anakuja, ndio maana sasa tunamshika, tunamshika, tunamshika akuje, apande akuwe juu kidogo. Willy Paul wetu sasa saa hii kiwango chenye anaenda kuwa international, na huyo ndio mtu sisi tunatambua hapa. Pana tambua Diamond sisi kitu gani?
Sasa Kiwewe, naona hii story imekuuma sana. Je, unaweza semaje kuhusiana na ile story ya jana, Kiwewe kama Mkenya?
So mimi kama Mkenya nasema hivi. First, ningependa kushtumu wale organizers kwa kuto recognize the local artist, the Kenyan artist na kutuletea watu kutoka nje wanapewa pesa. Hiyo pesa ambayo wangepewa wasanii wetu hapa Kenya ndio wangepewa hiyo pesa. So mimi naanza na wale organizers. Na katika ile pia program, mbona wakataka kumdhalilisha kijana ambaye ni wa nyumbani? Sasa mimi nasema hivi, tabia kama hizo zisije zikarudiwa tena. If that is the way to go, sisi pia Wakenya saa hii tumechanuka na sisi ni ma Gen Z, tunasema hatupangwingwi na hatutaki wasanii wetu kwanza. Kama uko hapa ni wasanii wetu wa perform kwanza, ndio wewe ukuje, na kama hutaki hiyo, nenda kule na Kiswahili chako.
Kuna wale Watanzania wako hapa wanamshutumu sana Rayvanny, wanamshutumu sana Willy Paul wakisema kwamba ule bonza wa Diamond alifanya vizuri kumpiga. Je, unaweza ambiaje wale Tanzania?
Sasa kama mtu anasema kwamba wanafurahi, ndio sasa wamewalika, sasa ndio wamewasha moto sasa, ndio sasa wamewasha moto na wanajua sisi ni nani. Sisi tulienda mpaka tukatoa serikali ndani ya State House. Sasa wasifikirie wao wanajua, na pia tumewawekea mahali, tumewawekea parking mahali. So wakijifanya tena siku tena akikanyaga tu pale mpakani pale, tutakuwa tushawafikia, hawatatuweza sisi. Hatupangiwe, sisi ndio wale wale bwana. Sisi huwezi tutishia bwana, sisi hatutishiki bwana, hatutishwi sisi, hatutishwi bwana. Sisi ni Wakenya bwana, hatutishwi. Hatutishwi na mtu anaongea Kiswahili, mtu hajui hata Kiingereza. Mkimwambia construct one statement in English, he cannot. How can we be by fear with such a person? We cannot do that bwana. Yeah.
Haya bana, tukimaliza story yetu ya leo bana, jamaa, fuatilia pale Iyano Show KE na pale Van TV Media. Unafanyaje? Una subscribe, una like hapo and share. And guys, sasa make it up.